Kuna mbinu ambayo niliwahi kuitumia kwa moja kati ya wateja wangu kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, na of course ni miongoni mwa njia ambayo ilituletea matokeo ambayo ni mazuri zaidi, matokeo ambayo ni makubwa zaidi ha? The first time wakati nakutana naye, wakati tunaanza kufanya kazi pamoja, alikuwa na matangazo fulani hivi ambayo ukiliona tangazo ni ana target kila mtu, anazungumza na kila mtu, anataka kumuuzia kila mtu, lakini nilikaa naye tukashauriana na mwisho akakubali ushauri wangu kwamba inabidi tutafute mtu wetu special ambaye tutamtengenezea hili tangazo eh. Tukakaa chini tukaangalia nani ambaye anaweza kawa ni target yetu and then tuweze kufanya matangazo ambayo yatakuwa ni bora zaidi. Na tulipoamua kuanza kufocus na mteja mmoja, target moja, ni kipindi ambacho tulifanya mabadiliko makubwa sana kwenye mauzo kwenye hiyo biashara ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hiyo nawe pia unaweza ukaikopi kama bado una struggle na kuweza kupata matokeo mazuri kwenye matangazo, just focus na mteja mmoja. Let's say kwa mfano kama unaamua hii ofa anaiuza Dar es Salaam peke yake, inabidi uifanye hivyo. Kama hii ofa anaiuza kwa watu wa Singida peke yake, inabidi ufanye hivyo. Yani the way utakavyoamua kufocus na mtu mmoja ndivyo itakuwa inakupa wewe urahisi wa kuweza kutengeneza matangazo ambayo yako vizuri, ofa ambayo imenyoka kwa mtu mmoja direct, na mwisho wa siku utajikuta unafanya matangazo ambayo yako vizuri of course. So by the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager, niandikie DM hapo nataka, lakini pia kama unataka pia naweza kusimamia matangazo yako kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie kwenye DM nataka hapo, and then nitakupa utaratibu mzima na jinsi ambavyo unaweza ukaanza kukuza biashara yako leo.